The national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos.
Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, waone noma, waone shida, wasirudie, wasituletee uoga.
Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, kama vile nilikuwa nimefahamisha, kesho tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 ni siku ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wametangaza maandamano hapa nchini Kenya kuwakumbuka ndugu zetu ambao walipoteza maisha yao mwaka jana wakati wa maandamano ya Gen Z ya kureject finance bill ya mwaka wa 2024. Na as we speak, mtazamaji wangu, kuna watu ambao wameweza kuzungumzia maandamano ya kesho. Of course ndio jambo ambalo liko trending na inaonekana kwamba huenda ikawa kuna furugu sana mtazamaji wangu, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wameweza kuzungumza. Nataka nikuchezee video ya Kipchumba Murkomen ambaye ni Interior Cabinet Secretary, vile ameweza kuzungumza siku hii ya leo. Lakini pia Rais William Samoei Ruto ameweza kuzungumza na kuna watu wengi sana ambao wamezungumzia kuhusu maandamano ya kesho mtazamaji wangu, akiwemo Kamket ambaye mtazamaji wangu alizungumza na kusema kwamba kuna vijana watatoka all the way from huko Pokot mpaka hapa jijini Nairobi kuhakikisha kwamba wamekuja na marungu kuwapiga watu ambao watakuwa wanafanya maandamano.
Wacha niwaambie, juzi wamelia ati sijui Sakaja ameleta vijana wachache na rungu hapo na nini ati hapa Nairobi kuwafukuza fukuza. Wacha niwaambie kutoka hapa Sigor, kama mnafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu ndio wameletea hii shida, mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, waone noma, waone shida, wasirudie, wasituletee uoga. Sasa wacha niwaambie, walilia kwa rungu hiyo kidogo ya juzi, lakini wacha wajaribu wiki hii. Wale vijana watatoka sehemu hii, watawaonyesha maana ya kukimbia ni nini. Hiyo matumbo yao imejaa mafuta, tutawakimbiza mpaka mafuta yote iishe kwa mwili. Nasikia wale ambao wako na history ya mauaji wameenda kushikana, kuanzia yule.
So huyo ni mbunge anazungumza na kusema kwamba kuna watu watakuja hapa jijini Nairobi na marungu na watakuwa na nia ya kuweza kupiga watu ambao watakuwa wanafanya maandamano. Of course vijana wa Gen Z wamesema kwamba hii itakuwa ni maandamano ya amani kabisa, watakuwa wanatembea tu peaceful bila kuweza kuleta furugu yoyote. Lakini mtazamaji wangu, unasikia wabunge kama Kamket anasema kwamba kuna watu ambao watakuja kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yanaendelea. Sikiza vile mtazamaji wangu Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen amezungumza, halafu tuendelee.
Scot free, not charged, and even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation, and there is nothing so good than living in a country that is so peaceful that we can come here to celebrate a team that has won a cup like it has happened. And Your Excellency, we want to promise this, that these men and women will be supported from our ministry 100%, Your Excellency, to maintain law and order. And we have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. They were defending law and order. They were standing against the chaos. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes And rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos, so that all of us can be able to thrive in this nation. Young people in this country don't deserve to be running battles in the streets. They deserve to be playing football like this.
So mtazamaji, huyo ni waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akizungumzia kuhusu maandamano ambayo yatafanyika hapa nchini Kenya hapo kesho. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba mipango iko kabisa kabisa ya kupanga vile furugu itafanyika hapa jijini Nairobi na kuhakikisha kwamba hakuna maandamano yataendelea. Of course last time tuliona watu waliumizwa sana, walipigwa sana na marungu na wale watu ambao walikuwa wamelipwa kuhakikisha kwamba wameweza kusimamisha maandamano, lakini wale ambao walikuwa wameshikwa walikuwa wanapigwa. Sasa mtazamaji wangu, nadhani kwamba ni vibaya sana kutumia vijana hivyo, kwa sababu unajua watu ambao wataenda kuandamana ni watu, unaweza sema kwamba watu 500,000, alafu ufanye utume vijana 5,000 wapambane na watu 500,000. Hiyo ni kumaanisha kwamba hao vijana 5,000 utakuwa unahatarisha maisha yao. Last time tuliona videos, watu walikuwa ukishikwa tu kama wewe ni wa hiyo timu ambayo ilikuwa inapiga inazuia maandamano, ukishikwa unapigwa, pikipiki yako inachomwa, pikipiki ambayo umekuwa ukitumia kufanya kazi inachomwa, unapigwa. So unakuwa wewe haujafaidika. Hata kama ulikuwa umepewa 5,000, hata kama ulikuwa umepewa 10,000, unatoka pale umefunjwa funjwa miguu, unatoka pale hauna pikipiki yako tena, unatoka pale na majeraha tena. Ukitoka hapo unaenda kujificha kwa sababu Wakenya hawataki kukuona. So badala ya hii vita yote ama hii mambo yote, afadhali tu ukatae hiyo pesa, useme kwamba mimi sita participate na sitaenda kuweza kusimamisha hiyo maandamano. Kwanza sikiza.
Mwambia Kasongo, mambo ya taifa uchunge, usiwe mtu wa kulete vita katika nchi yetu ya Kenya. Kamketa akisema pale atalete bandits Nairobi na mabunduki na bado hajashikwa mpaka saa hii, hakuna sababu jamii zingine zote zisiseme hivyo. Kunayo emigilda ya undioli, si tunajua kulete bunduki, si tunajua mahali na Kamketa nanunuaga, na kwa nini sisi hatujasema hivyo? Na hiyo maneno imeachiwa ni kama hakuna kitu imesemekana. Faruk anasema ana instruct, he directs Sakaja. He gives a governor, elected governor, instructions aweke goons Nairobi, na ikawekwa. Hakuna chochote imefanyika. Tunaelekea vizuri.
So mtazamaji, sijui una maoni gani? Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Kama unadhani hii maandamano ya kesho itakuwa na furugu na unadhani kwamba wanafaa kusimamishwa kufanya maandamano, ukizingatia kwamba wamesema kwamba watafanya maandamano ya amani, si kwamba watakuwa wanafanya maandamano ya furugu. Hakuna mtu amesema kwamba atakuja na panga ama atakuja na rungu. Wamesema kwamba ni maandamano ya amani kabisa. In fact, Boniface Mwangi alikuwa amezungumza na kusema kwamba hakutakuwa na chaos, watafanya maandamano ya amani kabisa kama ile walifanya pale Uhuru Park, Uhuru Gardens. Hakukuwa na furugu yoyote, polisi tu waliwapea usalama wa kutosha na wao hawakuwa na shida na mtu yoyote. So kesho kama goons watakuwa wana interact na hao watu, ndio wanaweza wakachangia wakaanza kuleta furugu, lakini kama hakutakuwa na goons inamaanisha kwamba hakutakuwa na furugu.